Safari yenu mpaka kufikia ubingwa ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Felician Matias Malendeja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama. Asante sana, tumeweza kupambana ili kupata ushindi huu. Nasema asante kwa wachezaji wenzangu kuweza kupambana ili kupata ushindi huu.
Sawa. Nini kilikuwa kigumu ama nini kilikuwa changamoto kwenye michuano?
Kwenye michuano hii kulikuwa na changamoto kubwa sana, pamoja na marefali, pamoja na yani changamoto ni kubwa sana. Tumeona mpaka marefali wao wanatuchezesha dakika 20, tunachezeshwa hadi dakika 32. Changamoto ilikuwa kubwa sana mpaka kufikia kuchukua ubingwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua ubingwa.
Umeonyesha kiwango bora katika michezo ya leo, lakini pia hata kwenye fainali. Mipango yako wewe, una matamanio ya kucheza wapi ama kufikia wapi kwenye soka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, natanguliza sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na malengo makubwa ya kucheza nchi za Ulaya, hata hapa Tanzania nina ndoto kubwa sana niweze hata kucheza national team na mimi nijulikane, na mimi kuwa nionyeshe na kipaji. Ni hayo tu.
Hapa Bongo unapenda kutumikia timu gani hapa ukitokea sasa nafasi?
Kwa hapa Bongo sina timu yoyote ninayoshabikia, ila
Kuitumikia, ungependa uitumikie timu gani kwa hali ilivyo?
timu yoyote ambayo itakayonihitaji nitaitumikia.
Kama ipi sasa?
Kwa sisi wachezaji hatuwezi kutamka timu gani ambayo tunaotakiwa kuicheza, ila tutakao kukutana na changamoto yoyote kutokana na timu itakayotuhitaji tutacheza tu, kwa sababu ndo timu iliyotuhitaji.
Sasa hivi mtaani unachezea timu gani?
Kwa sasa hivi mtaani sina timu yoyote, nipo tu hapa na mazoezi ya shuleni hapo Benjamini Mkapa. Ni hayo tu.
Mchezaji gani ambaye unamwangalia kama role model kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Tanzania bara sina mchezaji yote ninayemshabikia zaidi ya kutoka huko na nchi za Ulaya. Kuna wachezaji nawapenda sana kama Mbappe, Ronaldo, wengi nao ni hao tu naowapenda.